O mtumishi wa Mungu, Ufunuo Bendi tunakuletea siri ya kwanza iliyoko nyuma ya wale washirika wako wote wanaoliacha kanisa lako na kwenda kujiunga na kanisa lingine. Ukisoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2 na mstari ule wa 19 inasema, walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu, maana kama wangekuwa wa kwetu wangekaa pamoja nasi, lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba sio wote wa kwetu. Sikiliza mchungaji, nikwambie, hawa washirika wako wote wanaoliacha kanisa lako, unapaswa uelewe kwamba walikuwepo hapo, lakini hawakukusudiwa kuwepo hapo milele. Kama wangekusudiwa, daima wangekuwepo hapo, lakini walitoka ili ufunuliwe kwamba sio wote wa kwako. Hiyo ni siri ya kwanza Mungu anataka uielewe, wewe mchungaji unayeongoza kundi la Mungu. Hiyo ni siri Mungu anakwambia uielewe.
Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia wakasema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wakarejea nyuma wasiandamane naye tena. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wakarejea nyuma wasiandamane naye tena. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia wakasema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wakarejea nyuma wasiandamane naye tena. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wakarejea nyuma wasiandamane naye tena.
Ukisoma katika Yohana sura ile ya 6 na mstari wa 60 na ule wa 66, ndugu yangu mchungaji, mtumishi wa Mungu, unapoona baadhi ya washirika wako wanaliacha kanisa lako na kwenda kujiunga na kanisa lingine, usifikiri umelaaniwa, wala usigue madonda ya tumbo kwa kuchanganyikiwa kimawazo.
Elewa kwamba hata katika huduma ya Bwana Yesu mwenyewe watu waliliacha kanisa, wakaacha ushirika na Bwana Yesu. Ni watu wanaopenda kuhubiriwa maneno laini, wala hawapendi kurekebishwa na neno la Mungu linalotoka madhabahuni. Ndo wale waliomwambia Bwana Yesu kwamba neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Hawa lazima tu watajitenga na kusudi, kwa kuwa hawafurahii neno linalotoka madhabahuni.
Basi Yuda Iskariote, mmoja wapo wa wanafunzi wake, ambaye ndiye atakayemsaliti, akasema, jamani, jamani, mbona mali yangu hii haikuuzwa kwa dinari 300 akapewa masikini? Mbona mali yangu hii haikuuzwa kwa dinari 300 akapewa masikini? Basi Yuda Iskariote, mmoja wapo wa wanafunzi wake, ambaye ndiye atakayemsaliti, akasema, jamani, jamani, mbona mali yangu hii haikuuzwa kwa dinari 300 akapewa masikini? Mbona mali yangu hii haikuuzwa kwa dinari 300 akapewa masikini?
Mtumishi wa Mungu, Ufunuo Bendi, tunataka tukupe siri nyingine ya tatu iliyoko nyuma ya wale washirika wako wanaojitenga na huduma au na kanisa lako. Ukisoma katika Yohana sura ya 12 mstari wa 4, unaona kwamba Yuda Iskariote hakupenda mafanikio ya kiongozi wake. Hawa ndo wale ambao wanadhani kwamba mchungaji anajinufaisha kwa mafanikio yao au kwa michango wanaoitoa, wala hawawezi kufikiria majaribu yale ya mwanzo aliyoyapitia. Watu wa namna hiyo ni lazima wataliacha kanisa na kujitenga na kusudi. Hiyo ni siri ya tatu, mchungaji. Mungu akubariki sana uelewe siri hii, kwa kuwa Mungu anataka uelewe kwamba sio wote ambao wako hapo kwamba ni washirika wako. Wengine wapo kwa muda tu ili walitimize neno la Mungu, kwa kuwa wako hapo lakini sio wa hapo. Hii ni siri mchungaji, uielewe.